Juzi nilisikia Kipchumba Murkomen akisema ati hakuna mtu ambaye ameshikwa, ati yeye ameingia hapo na hakuna mtu ambaye alikuwa ameshikwa. Kipchumba Murkomen, kama uliingia kwa hiyo ministry na unasema ati hakuna mtu ameshikwa, na wewe huoni TV? Kama Mheshimiwa Obungo Owich, unatupeleka wapi?
Kwa majina naitwa Caroline Ayugi. Tuko hapa Imbo kuomboleza na ndugu yetu Omosh Poa, na niko na message mbili nataka niseme. Ya kwanza, tuna condemn abduction yenye inaendelea Kenya, and we want to ask the government to protect our brothers and sisters who are kidnapped, and we want them safe back home.
Hii mambo ya kidnapping wawache, kwa sababu sisi kama bunge tuta demonstrate against serikali, kwa sababu wana kidnap watoto wetu, wana kidnap wasichana wetu, wana kidnap wazee wetu, na si hapo tutakubali kama sisi, kama bunge.
Na mjue hivi, sisi sauti ya wanyonge hatutakaa chini na tuone watu wanaongea ukweli mali sawa wakati mzuri wakikidnapiwa. Hii serikali kila mtu ako na haki ya kuongea ukweli na kuongea iliyo ni yake na hapo mali anaongelelea. So nasema hivi, serikali hamtauzia vijana uoga, hamtauzia timu yetu uoga kwa
Bunge tialala, bunge sha. Asanteni sana kwa majina, mimi naitwa John Obonyo Kwach, chairman Bunge la Wananchi Nakuru County. Kitu ya kwanza ambayo tunataka kusema ni kwamba tunapea pole kwa mmoja yetu ambaye alipoteza mamake Mheshimiwa Omosh. Kwa hivyo tunampea pole ya kipekee kama wanabunge la Nakuru la wananchi Kenya mzima. Ya pili, mambo ya serikali hatutakubali sana sana hiyo mambo ya kidnap. Juzi nilisikia Kipchumba Murkomen akisema ati hakuna mtu ambaye ameshikwa, ati yeye ameingia hapo na hakuna mtu ambaye alikuwa ameshikwa. Kipchumba Murkomen, kama uliingia kwa hiyo ministry na unasema ati hakuna mtu ameshikwa, na wewe huoni TV? Si hata wewe unaona vile mambo inaendelea. Tafadhali wewe kaa kama unataka kusaidia Wakenya. Tunataka kujua ni wakina nani wanapotea na hao watoto. Tunataka kujua sisi kama bunge la wananchi Kenya, tunataka kujua hiyo. Ya pili, sisi kama bunge tunashukuru na mimi ninashukuru sana kama host ambayo nilikuwa nimepoteza mama ya mkubwa yangu, na ninasema hivi kwa wale wetu ambao hawajafika, poleni, lakini tungependa wenzetu tuwe na amani, tuwe na upendo, kitu ambayo inaitwa upendo. Kwa viongozi wote ambao tuko nao, moja, siwezi ogopa kama Mheshimiwa Obungo Owich, unatupeleka wapi eh? Mimi kama chairman bunge la wananchi Nakuru County sijafurahia mambo ambayo umetufanyia. Tumekuhost mara mingi, mmoja wetu amepata shida ambaye ako kwa ofisi ya juu, na wewe hata hujakanyaga hata siku moja, unatuambia ati unafanya tournament. Tournament na shida, si hata wewe kesho utapata shida. Tusipofika utasikiaje? Kwa hivyo hiyo sijafurahia. Kwa hivyo ningeomba sisi, sitasema maneno mingi, ningeomba tuwe na amani na ninawasihi wenzetu, tukitoka hapa tutatafuta quorum, tuite mkutano ambayo itaweka wabunge wote pamoja, bunge lote la Kenya pamoja. Kwa hivyo hatutaki wengine wanakimbia kando, wengine wanakimbia kando. Hiyo hatutakubali. Lazima tuwe kitu kimoja kama bunge la wananchi Nakuru nini Kenya. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Caroline Ayugi. Tuko hapa Imbo kuomboleza na ndugu yetu Omosh Poa, na niko na message mbili nataka niseme. Ya kwanza, Tuna condemn abduction yenye inaendelea Kenya, and we want to ask the government to protect our brothers and sisters who are kidnapped, and we want them safe back home.
Yes.
Message yangu ya pili ni kwa wana bunge la wananchi. Chenye nimejifundisha kwa hii msiba, we need a welfare department ya bunge la wananchi. Sisi kama bunge la wananchi, we need to sit down and organize ourselves and see how we can help members of bunge la wananchi in case they have any issue or any problem. Kwa hivyo, I call upon all bunge la wananchi members to think about this issue so that we have a welfare department where when one of us is bereaved, when one of us has a problem, we are able to come in and help each other. Bunge power.
Power.
Bunge power.
Power.
Asanteni.
Haya, kwa jina anaitwa Joash Oya, spika ya Kisumu County, na tulikuja hapa kwa boma, tulikuja hapa kupiga pole kwa coordinator yetu wa bunge ya bunge la wananchi Kenya mzima, na tunasema kwa serikali hii mambo ya kidnapping wawache, kwa sababu sisi kama bunge tuta demonstrate against the serikali, kwa sababu wana kidnap watoto yetu, wana kidnap wasichana yetu, wana kidnap wazee yetu, na si hapo tutakubali kama bunge, na tutakuwa mbele kufanya demonstration Kenya mzima, wa stop hiyo mambo yao ya kukidnap watu. Hiyo ndio mambo yangu nataka kusema peke yake.
Asanteni sana. Huyu ni Omosh Poa, kiongozi wa kisiasa katika nchi ya Kenya. Siku hii ya leo nachukua fursa kubwa sana kushukuru timu yetu ya Bunge la Wananchi Kenya. Nilikuwa nimepata msiba kiasi, nilipoteza mam, lakini ninashukuru sana uhusiano na umoja na upendo yenye timu yetu tuko nayo mpaka leo. Nimeona nimekuja kuambua pole na viongozi wa bunge. So hapa ukitoka pale tuko na speaker Kisumu bunge, tuko na secretary Kisumu bunge, alafu tuko na deputy speaker Kenya National Bunge la Wananchi Caucus. Upande hii tuko na Fanuel Yonge, security leader Nakuru County Bunge, tuko na chairman Mr. Obonyo, Bunge la Wananchi na Nakuru chairman, alafu tuko na Pius, deputy chairman Bunge la Wananchi Nakuru. So mimi nasema tu ni asante timu yetu ya bunge, tuendelee kushikana mkono na we just want to make it, we just want to move and move and move. Na mjue hivi, sisi sauti ya wanyonge hatutakaa chini na tuone watu wanaongea ukweli mali sawa wakati mzuri wakikidnapiwa. Hii serikali kila mtu ako na haki ya kuongea ukweli na kuongea iliyo ni yake na hapo mali anaongelelea. So nasema hivi, serikali hamtauzia vijana uoga, hamtauzia timu yetu uoga kwa ati Mungu mtu akiongea ukweli anakuwa kidnapped. Ule mtu mwenye haezi sustain zile vitu zilizo kwa social media, just keep off social media, keep off social media, alafu wewe fanya mambo zako. Lakini tokea next year tunakuja Bunge la Wananchi Kenya, tunakuja. Change belong to us. Sisi ndio tuko na mabadiliko. Asante.